Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na mlolongo ama mfuatano wa darsa zetu za lugha kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia ndani ya darsa ya saba, na leo insha Allahul Karimul Mannan Almalikul Ghallab tutahitimisha darsa ya saba kwa mukhtasari au ufupi na khulasa wa darsa ya saba. Bila shaka wala raib, tulisoma tilka. Tilka ni katika moja ya asmaul ishara, ni katika moja majina ya kuashiria vitu vilivyokuwa mbali. Sawa sawa, kitu hicho kinachoashiriwa kiwe na akili au kisiwe na akili, lakini tu hicho kitu kinatakiwa kiwe kina sifa ya kike. Tilka, narudia tena kwa kukariri ili vitu vipate kuthibiti vizuri. Darasa ya saba tulisoma katika malengo yake ni tilka. Tukasema tilka ni ismu isharatin lilbaidil muannathi, ni jina la kukiashiria kitu kilichokuwa mbali ambacho kina sifa ya kike. Kwa maana hii tilka ni muqabil wa dhalika. Dhalika ni ismu isharatin lilbaidi lmudhakkari, jina la kukiashiria kitu kilichokuwa mbali ambacho kina sifa ya kiume. Ama tilka ni ismu ishara ambayo inaashiria kitu kilichokuwa mbali na wewe ambacho kina sifa ya kike. Ni mamoja kitu hicho kiwe kina akili au kisiwe na akili, tilka. Na kitu kingine ambacho tutakuja kukiona hapo mbeleni insha Allahul Karim Almannan Almalikul Ghallab, kwamba tilka mwisho wa neno hili huwa na fatha, yani jengo hili ni mabniyun, jengo hili ni mabniyun, limejengwa kwa fatha. Lakini pia yafaa kuweka kasra ukasema tilki, yani kuifanyia kafu ukaigeuza geuza kwa mujibu wa yule ambaye unayoongea naye, kama ni mwanamke au wanawake wawili au ni wanawake wengi, au yule unayemzungumza kama ni mwanamume unayezungumza naye kama ni mwanamume au ni mwanamke. Narudia tena hapa, labda patakuwa hapajaeleweka. Nasema hivi, neno tilka hujengewa kwa fatha muda wa kuwa unayemwashiria ni mtu ambaye ana sifa ya kike au kitu ambacho kina sifa ya kike ambacho kiko mbali, hutiwa tilka, hutiwa fatha. Lakini pia inafaa kwa yule unayeongea naye, kama ni mwanamke unayemzungumzisha, unayemsemesha, kumuonyesha hicho kitu unachokiashiria. Kama ni mwanamke yafaa kusema tilki, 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 tilkil qidru, kile ni chungu. Yule unayemwambia ambaye unamsemesha mwanamke, unamwambia tilkil qidru, kile ni chungu. Kwa hiyo kaf inafaa kuifanyia tasarruf, kuigeuza geuza. Au kama itakuwa unayemsemesha ni mwanamume, basi itabakia hivyo hivyo tilka, na kama unawasemesha ni wanamume wengi utawaambia tilkumu, au kama ni wanaume wawili tilkuma. Tilkumul jannatu, ile ni pepo, ile ni pepo. Kwa wale wanaowasemesha inafaa kuigeuza ile kaf kwa mujibu wa wale ambao unaowahutubia na kuwasemesha. Tilka, tilki, tilkuma, tilkum, tilkunna, dhalika, dhaliki, dhalikuma, dhalikunna. Yafaa kufanya kaf kuwa ni tasarruf, ina tasarruf, tasarruf lil khitabi, kuigeuza geuza kwa kuzingatia yule unayezungumza naye. Na kile kinachoashiriwa almusharu ilaihi kitabakia sifa yake ile ile ya kike, lakini wewe unachogeuza ile kafu tu kwamba unayeongea naye ni nani, kama ni mwanaume au ni wanaume wawili wengi utasema tilkuma au tilkum. Kama ni wanawake wawili au wengi utasema tilkuma au tilkunna. Kwa hiyo zingatia tu kwamba tilka ismu isharatin lilqaribil lilbaidi almuannathi, tilka ismu isharatin lilbaidi almuannathi. Kwa hiyo yajuz, yafaa au inafaa kusema tilka au tilki au tilkuma au tilkum au tilkunna. Inafaa kuifanyia kafu tasarruf, yani kuigeuza geuza kwa kulingana na kuzingatia yule ambaye unayemsemesha, unayemhutubia, unayemuelezea na kumuonyesha hicho kitu. Yule unayemwashiria kwa kile unachokiashiria, basi yafaa kuzingatia zile dhamiri zake. Nadhani itakuwa kwa hiyo hapo kinachokiangaliwa ni kafu tu, na si lazima kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema tilka, umemzungumzisha mmoja, wawili, wengi, ukasema tilka aljannatu kwa mmoja unamsemesha, kwa wengi unaosemesha, kwa wawili unaosemesha, unaweza ukabaki hivi hivyo tilka tilka. Lakini pia ukiileta zile dhamiri kule mwisho, ile harfu ya khitab ukichenji chenji, pia yafaa kufanya hivyo katika lugha ya Kiarabu. Lakini pia katika darasa hii mnaweza unapofundisha ukaiongezea na hadha na dhalika litazizi, kwa ajili ya kutilia nguvu. Basi usisahau kufanya muraja na kumrudisha mwanafunzi katika zile zilizopita nyuma, ismu ishara ya hadha na ismu ishara ya dhalika, lakini pia usisahau ismu ishara ya hadhihi katika darasa ambayo iliyopita, itakuwa ni vizuri zaidi. Huu ni mukhtasar wa darasa hii ya saba. Cha muhimu kwamba tumesoma tilka tilka, na pia inaweza kusema tika tika tika. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Zingatia tu kwamba kupata ubao ambao ukaandika majina ya asmaul ishara hali ya kupangika na kupangiliwa vizuri kama yalivyokuwa katika kitabu ni vizuri zaidi katika njia za kumwelekeza at-talib au at-taliba, mwanafunzi wa kiume au mwanafunzi wa kike. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairal jazaa wa kana Allahu lakum.